Nzuri kwamba Ukristo wako uwe vile vile, haijalishi uko wapi, si ndio jamani? Mungu awabariki sana. Basi ninawakaribisha kwenye kipindi cha uongozi. Jana tuliishia mahali fulani, nikasema kwamba leo tutaanza na mjadala. Ndivyo tulivyokubaliana jana. Tuliona baadhi ya makundi ambayo kiongozi anakutana nayo katika kazi yake ya kuongoza, na nilisema kwamba kila mmoja anaangukia kwenye kundi mojawapo. Niliishia kwenye kundi la ngapi? Wale wanaokumbuka, ilikuwa kundi la ngapi? Watu wa miamba, Bwana asifiwe. Tujifunza makundi mangapi? 6, si ndio eh? Basi kumbe mko vizuri. Tulishia kwenye kundi linaloitwa wasengenyaji, ambapo ilikuwa namba 6. Tukasema kwamba hawa huongea juu ya watu, lakini wakati ambapo hao wahusika hawapo. Kwa katika uongozi, kundi hili la watu halikosekani. Kwa hiyo atakuja, atakwambia kwamba bwana, fulani amekusema 1 2 3, au fulani yuko hivi, fulani yuko hivi. Ni vizuri ufahamu na uwe makini, kwa sababu hawa ni watu ambao wanaharibu amani, wanaharibu utulivu na wanaharibu mipango. Lakini kundi la mwisho la 7, hawa watu wanaitwa wanyenyekevu na wategemezaji. Wanyenyekevu na wategemezaji. Hawa ni watu ambao ni wa kweli na wanajitahidi kuona kuwa kundi lao linaendelea. Hawa walipata msingi bora wa malezi kutoka kwa wazazi au walezi wao. Hawa wanapaswa kusaidiwa ili wasije kuharibiwa. Kwa hiyo ni kundi ambalo viongozi wengi wanatamani watu wote wawe hivyo. Halo? Leo kambi limedorora kidogo. Jana muda kama huu watu walikuwa wengi sana. Basi unajua mwalimu anapofundisha anaangalia darasa lake linapanda linashuka, lakini basi kwa neema ya Mungu tutaendelea. Kwa hiyo viongozi wote huwa wanatamani watu wote wawe wanyenyekevu, watu wote wawe wasikivu, watu wote wawe tunasema wategemezaji. Na ngoja nikwambie, kwa kila kiongozi ana mtu anayemtegemea. Hello? Kwa kila kiongozi ana mtu fulani mnyenyekevu ambaye anaweza kumtegemea. Si lazima awe msomi sana, sio lazima awe tajiri sana, ila ana moyo wa unyenyekevu na moyo wa hekima wa kujishusha na kumsaidia na kumshauri. Kwa hiyo kwa kiongozi yoyote, nataka nikutie moyo kiongozi fulani uliyeko hapa, katika kundi la watu unaowaongoza kuna kundi la watu wanyenyekevu. Haleluya! Na hawa ni wategemezaji wako. Mambo yanapokuwa magumu, ukiwaona mambo yanakuwa mepesi. Hii iko wazi kila mahali, kila mahali, kila mahali, ndani ya kanisa, hata kule nje, kuna watu ambao ni wategemezaji wa viongozi kwa sababu ya tabia yao ya unyenyekevu na tabia yao ya kujitoa na kujitahidi kuona kwamba mafanikio yanafikiwa. Wahubiri wenzangu wanapenda kuimba, sasa mimi sijui Kama napenda kuimba sana, mimi napenda kumachi. Na jana tulikubaliana kwamba jioni kuna kawimbo kamoja ka kumachi, si ndio? Kwa yetu ya wageni, si ndio? Nitakwenda haraka haraka ili kesho tuingie sasa kwa kina kwenye uongozi wa kiroho ambao ni uongozi specifically mahususi kwa kanisa. Maana humu ndani hatuna siasa. Kwenye kanisa hatuna siasa, hatuna kumwaga sera, hatuna kusema kwamba jamani, mimi nikiwa mzee wa kanisa mwaka huu nitafanya 1 2 3, au nikiwa shemasi mkuu mwaka huu nitafanya 1 2 3. Humu ndani hatuna. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kujifunza uongozi wa kiroho kuanzia kesho. Lakini aina za uongozi, namba 1 ni uongozi wa kimamlaka, authoritative, uongozi wa kimamlaka. Uongozi huu unasikiliza watu wake wanayosema, lakini unasimamia utekelezaji wa mambo karibu yote yaliyopendekezwa na watu. Uongozi huu una njozi ya kutoa mwelekeo wa nini kinachotakiwa kifanyike. Uongozi huu unafanya maamuzi wenyewe kwa asilimia kubwa wa kimamlaka. Yaani kiongozi wa namna hii mwenye aina hii ya uongozi akija hapa ni kuamuru tu mara moja. Ninyi mliokaa hapa, huu mstari wa mbele, hebu sogeni hapa. Sogeni na viti vyenu hapa. Hapo hapo. Huu mstari wote. Sogeni tu na pochi zenu na kila kitu. Nimesema aina ya kwanza ya uongozi ni uongozi wa namna gani? Wa kimamlaka. Hapa nilicho exercise, nime exercise kitu gani? Wangapi wananielewa? Hapa nilichokitumia kuwahamisha hao watu, nimetumia kitu gani? Mamlaka. Hawajauliza, hawajatoa maoni, hawajatoa niongeza. Walichofanya wamefuata nilichosema. Uongozi wa kimamlaka. Kwa ikiwa ni mzee wa kanisa na aina yake ya uongozi huenda ni timu yote ya wazee na baraza la wazee na baraza la kanisa, wakiwa na aina ya uongozi huo, kanisa halina washiriki, hawana cha kutoa mawazo kwamba sasa tunataka tubomoe kanisa tujenge kanisa jipya. Mawazo jamani, tungesubiri kwanza. Hapana. Mafundi tumeshawaandaa, kazi inaanza kesho. Uongozi wa kimamlaka. Jamani, baadaye mtarudi tu. Haleluya. Mungu awabariki. Aina ya pili ya uongozi ni uongozi wa demokrasia. Ni uongozi wa kufanya maamuzi kwa pamoja kwa ajili ya wote. Maamuzi yanafanywa na watu wote. Kwa hiyo sasa hivi ninaweza nikawauliza, jamani, mnaonaje mkisogea hapa? Wangapi mnaona kwamba tukisogea huku itakuwa vizuri? Hebu nione mikono yenu. Au niliowasogeza mwanzo. Wangapi wanaona mbaki hapo hapo? Nione mikono yenu. Waliosema baki hapo hapo ni wengi. Jamani, Bwana asifiwe. Kwa hiyo walio wengi wanafanya nini? Wameshinda. Kwa hiyo wote wanabaki hapo. Wangapi wananielewa? Tuko pamoja? Vizuri. Uamuzi unafikiwa baada ya muda. Wanatumia muda unatumika katika kufanya maamuzi. Hapatumiwi katika uongozi wa kimamlaka, ni haraka haraka tu mambo yamekwisha. Sogeeni, imeishi. Lakini demokrasia, muda unatumika katika kufanya maamuzi. Sasa Aina ya tatu ya uongozi ni uongozi unaoitwa holela. Holela. Holela au bora twende. Waingereza wanasema laissez-faire. Huu ni uongozi ambao hauna msimamo wa kisera, hauna sera maalumu katika utendaji wake. Katika uongozi wa aina hii, uongozi haufanyi chochote. Yaani ni kana kwamba kiongozi ndiye anayeongozwa. Kwa mfano, sasa hii sijui kama mtaweza. Hivi kuna mtu yote anayeweza kuniambia, kunielekeza namna ya kushika mic au namna ya kuongoza nikiwa hapa mbele? Hebu mzuri kuja na kwaya. Hebu niagize kitu chochote hapa mbele alafu nikifanye. Yaani assume sasa mimi ndiye kiongozi hapa na ninyi ndio watu nao waongoza. Sasa mimi ni aina ya kiongozi ambaye ni bendera fuata nini? Fuata upepo. Chochote ninachoambiwa ninafanya, niagize. Jamani, nimeambiwa nitoke nikae wapi? Niende hapo mbele. Kwa sababu nikiwa hapo mbele ndipo atanisikia vizuri. Jamani, ngoja niende. Huyo ni kiongozi holela. Tuko pamoja? Kwa sababu hana msimamo. Yaani yeye chochote kitakachosemwa yeye anafanya. Wakisema twende huku na yeye ana, wakisema turudi huku na yeye anafanya nini? Anarudi. Holela. Hana msimamo, hana mwelekeo, hata akaambiwa kae chini anakaa. Nishuke sasa katika viwango vya kanisani. Ukitaka kujua aina ya kiongozi ambaye ni holela, kwa mfano kwa mashemasi, yaani yeye hata watu hao wamekaa, mmoja amekaa nyuma, wawili wamekaa katikati ya kanisa, mmoja amekaa siti ya mbele, kwake hana nini? Hana shida. Anaona wamejipanga vizuri. Huyo ni shemasi wa aina gani? Holela. Ni kiongozi ambaye aina yake ya uongozi ni holela, maana hana msimamo. Inasemwa ya kwamba tukitoka ibadani tunaanza kutoka kuanzia mstari wa mbele, si ndio? Lakini ukiona kanisa ambalo halifuati huo utaratibu uliotolewa na hakuna mzee wa kanisa anayelisemea, hakuna shemasi anayelisemea, ujue aina ya uongozi huo ulioko hapo ni holela. Kwa hiyo ibada ikiisha, hata wahudumu hawajatoka, kanisa zima limesimama, kila mtu anatoka. Wangapi wananielewa? Jamani, Bwana asifiwe. Holela. Na sasa hakuna kitu ambacho kinarudisha nyuma kazi ya Mungu kama uongozi holela. Hakuna. Leo hatutajifunza aina bora ya uongozi kuliko zote. Kesho tutaiona. Na ndio ambayo nimeizungumzia uongozi wa kiroho. Uongozi holela umerudisha nyuma kazi ya Mungu. Tumekuwa na mpango wa kufanya uinjilisti mwaka huu, tunataka tufanye effort tatu. Inafika mpaka mwezi wa 6 hakuna hata moja. Hata moja. Kuanzia mwezi wa kwanza ni mpango upo. Baadaye anaanza kuja mawazo, jamani, badala ya kufanya effort tatu, mnaonaje tufanye effort moja ya nguvu? Badala ya kufanya effort ngapi? Tatu. Linakuja wazo kwamba jamani, kwa nini tusifanye effort moja ya kishindo? Alafu pasipo sababu za msingi linapita.
Bila shaka kuna uongozi holela. Yaani Bwana asifiwe. Huu ni uongozi ambao hauna msimamo. Aina ya nne ni uongozi ambao unaitwa uongozi wa ukandamizaji. Ni uongozi unaoshughulikia vitu vyote wenyewe. Uongozi wa ukandamizaji. Mfano, kama mimi ningekuwa kiongozi wa ukandamizaji, mimi ndo ningekuwa fundi mitambo. Yaani hapa hapa nahubiri, lakini nashuka naenda natengeneza mitambo. Na seti vitu vyangu mwenyewe. Yaani hapewi mtu mwingine nafasi ya kufanya kitu anachoweza kufanya. Unakuta mahali mzee wa kanisa, natolea mfano maana ndiye kiongozi mkubwa kanisani, ikiwa ana aina yake ya uongozi ni uongozi wa ukandamizaji, yeye ndiye kila kitu kanisani. Wakati wa kuimbisha nyimbo ndiye anayeimbisha nyimbo, waimbishaji wamekaa pembeni, anatoa kii mwenyewe, anaimbisha mwenyewe. Wakati wa ubatizo yeye ndiye shemasi pale kisimani. Yaani anakaba kona zote, kona zote. Masuala ya kifedha yeye ana engineer, mhazini hana kazi. Kwenye maidara yupo. Hivi si Mungu atusaidie jamani? Na ndio maana jana tulianza na makundi ya watu tunaowaongoza. Leo tumekuja kwenye makundi ya uongozi. Aina za uongozi. Uongozi wa aina hii, na muda wangu umekwisha. Ila uongozi huu unawanyima watu nafasi ya kutoa mawazo kuhusu mambo ya kufanya. Ni uongozi wa kibabe. Watu wapende wasipende. Mahali fulani nimewahi kuona kwenye kanisa viongozi walikuwa na aina hii ya uongozi kwamba sasa tunahitaji kujenga kitu fulani. Washiriki mna fedha, hamna fedha, sisi tunaenda tunatoa fedha, mtazitoa. Na kweli kinafanyika. Kinafanikiwa, lakini kwa machungu na kuchubuka kwingi. Mungu atusaidie sana, tusimame. Kesho tutaanza tena na mjadala kama tulivyoanza leo, ili tuheshimu muda, tuheshimu ratiba iliyowekwa. Mungu awabariki sana. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Tusaidie tunapojifunza habari hizi. Roho Mtakatifu atufundishe, Roho Mtakatifu atuongoze, na kwa walio viongozi ukawaimarishe zaidi, maana semina hizi ni za pekee sana, zikatufanye kuwa viongozi bora kuliko tulivyokuwa hapo mwanzo. Tupe moyo wa utayari wa kujifunza, tupe Roho wako Mtakatifu ambaye daima atatuwezesha kufanya zaidi ya kawaida. Asante maana umesikia ombi letu na utaendelea kutubariki kwa jina la Yesu Kristo, amen.